Ushindane na maadui waliokuandikia mafaili na nyaraka kwamba wewe si wa kuishi, wewe si wa kumiliki, wewe si wa kuinuka. Pengine katika familia yako hata hauhesabiwi. Kwa Yakobo alikuwa ni mtu aliyebarikiwa. Nimeanza kuwasana na mtu, sema amen. Baraka ya Yakobo haikuanzia pale. Yakobo alikuwa ametabiriwa baraka akiwa tumboni mwa mama yake. Mama yake watoto wanasumbuana wawili, tumbo linamuuma, anamuuliza Mungu, anasema ndani yako kuna mataifa mangapi? Mmoja mkubwa atamtumikia mdogo. Yakobo ndiye mdogo. Sema tena amen. Kwa vita ya ahadi ya Yakobo ilianzia wapi? Tumboni. Watu wawili wanagombana, mbingu zimesema wa pili ni mtawala, wa kwanza anasema haiwezekani, tunamalizana vita huku huku tumboni. Yakobo akashinda vita tumboni. Sema amen. Sema amina kama unanisikia. Hatutadai kwa kudeka mwaka huu. Ukikataa ibada ni hasara yako mwenyewe. Usipokuja kwenye mifungo ni hasara yako mwenyewe. Ni wasana mtu aseme amina. Tunapodai ahadi za Mungu hatudeki. Tunapodai ahadi za Mungu tunasimama kama Elia. Alisema nimetabiri miaka 3 hakuna mvua, nitadai tena mpaka mvua inyeshe. Hatudeki tunapodai ahadi za Mungu. Mpige bega mwenzi aliyedua dua, hata mimi nataki kusema. Sema hatudeki. Huu mwaka sio wa kudeka. Huu mwaka sio mtu kukaa nyumbani bila sababu. Hapo nataka tukupigie simu tuulize kuna nini. Huu mwaka kila mmoja atadai ahadi zake. Kama uliahidiwa baraka utaidai kwa magoti. Kama uliahidiwa uponyaji utasema kama Daudi, sintakufa bali nitaishi. Nitasimulia matendo ya Bwana katika nchi walio hai. Hatudai wakati wa kucheka. Tunadai kwenye bonde la uvuli wa mauti. Bado tunamwambia fimbo yako na gongo lako vitanifariji. Nataka niinue makamando mwaka huu. Hakuna mshirika wa kudekadeka. Tunawatafuta makamando wanaosema mauti uko mbele yangu, umemezwa kwa nguvu ya msalaba. Tunawatafuta makamando wanaosema alifanyika masikini, mimi niwe tajiri. Nitafanya ibada, nitafanya biashara, nitahudhuria kipindi, nitafanya biashara. Niongee na watu waseme haleluya. Sijawasikia, sema haleluya. Tuambizane mwaka huu ni mwaka gani? Tunadai na kudai hatudeki. Kamuulize yule mama mjane. Sijasikia sema amen. Aliyekuwa nadai, sema alikuwa nadai. Jamani, nimeanza kwa sana mtu. Sema alikuwa anadai. Anadai haki kwa nani? Kwa hakimu asiyemcha Mungu wala kujali watu. Ninaipenda hiyo. Maandiko yanasema alimwendea siku zote. Hangaika na achana simu. Alimwendea siku zote. Hebu siyasikia, sema siku zote. Siyasikia tena, sema siku zote. Akidai nini? Haki yake. Soma hilo andiko. Tunaongea kudai, tunaweka msingi kudai. Hapo tutarudi kwa Yakobo. Kudai.
Amen.
Soma.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Sawa.
Wala wasikate tamaa.
Hebu sema imenipasa kumwomba Mungu siku zote. Sema.
Pasa kumwomba Mungu siku zote. Wala nisikate.
Hiyo sauti haitoshi. Sema wala nisikate tamaa.
Wala nisikate tamaa.
Haya, twende.
Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani. Hamchi Mungu wala hajali watu.
Naipenda hiyo.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane.
Ndio.
Aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Nipatie haki na maadui wangu.
Naye kwa muda alikataa.
Alikataa.
Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake.
ndio, Simchi Mungu, sijali watu, Hebu sikiliza huyo. Alisema huyu mjane akija nafurahia?
No.
Sijawasikia. Akija nikimuona nafurahi. Nikimuona nafanyaje? Nataka uombe mpaka Mungu akikuona sikia hasira.
Haleluya.
Hata kama hataki akutupie kwa lazima. Sema haleluya. Umpigishe kelele mwaka huu mpaka Mungu akasirike. Najua kuna mahali Mungu anaamua kukupa kwa sababu nadai. Sifi. Mimi naamini Lazaro akiwa na amekufa, sema amen. Alikataa kufa. Mpaka Yesu akaamua nimfufue. Kuna mwanamke mmoja wa Shunemi, sema amen. Mtoto wake alikufa. Alisemaje? Alisema ninakataa kuzika. Kwa sababu anaonekana Elisha ni mwongo. Mimi nilikuwa sina mpango wa kuzaa. Akajifanya na kimbelembele hapa, akanitabiria mtoto. Ameniletea matanga kwa nyumba yangu. Sasa nataka nijue uhakika mambo yakoje. Hatuziki mtu hapa. Nataka nione kama mtoto anaishi au Elisha ni mwongo. Tutadai mwaka huu mpaka kieleweke. Hivi naongea na watu wasema amen. Kuna mtu anaamini yuko tayari kudai. Nataka nikwambie, hata kama mwaka jana ulikata nini? Tamaa. Ukaona Mungu hawezi kutenda aliyosema. Ni lao neno. Wamngojao Bwana wanapata nguvu mpya. Leo inua imani tena kwamba yale Mungu aliyosema yanatendeka. Kuna watu tupo mahali ambapo Mungu alituweka, hatufurahii zaidi ya kujuta. Mtu anasema Bwana uliniambia ndoa yangu itakuwa ya heshima, itakuwa ya hiki, lakini hujawahi ona heshima aliyosema. Zaidi ya aibu na mateso na manyanyaso. Kwenye ahadi za Mungu kudai. Sikiliza nikwambie, wale wanaojiita wanadamu wanazuia wengine hata kufa wanaweza kufa. Mungu anapotaka kutimiza ahadi yake, anamwambia Yakobo, umeshindana na Mungu, umeshindana na wanadamu, umeshinda. Ahadi ya Mungu huwezi kushindana na Mungu tu. Kuna watu wanaozuia. Alikuwepo na Ahabu waliokuwa wanataka kuhakikisha Mungu haonekani katika Israeli. Tunapodai, sema tena amen. Lazima mpaka Mungu mwenyewe akasirike. Siku za Eliya alikasirika. Wakati wa kiangazi alitengeneza wingu kama kamkono kadogo. Akasema, Eliya umesema sana na kutengenezea kawingu kadogo. Ukimwambia Ahabu, ukiona kawingu, mwambie Ahabu akimbie. Sema tena haleluya. Maana maombi yako yamenilazimisha nilete mvua wakati wa kiangazi. Nasema mwaka huu namlazimisha Mungu. Lazima kisima cha unabii kitende kazi. Na Yezebeli hatamiliki madhabahu hii. Na wachawi hawatatawala madhabahu hii. Usiposema amina na wasiwasi na wewe. Na wewe uliyezoea umbea, kimbunga kitakufukuza. Uliyezoea kudeka, nguvu za Mungu zitakuondoa. Tumepewa Mbeya, si vinginevyo. Hata usiposema amina, nasema nimepewa Mbeya, si vinginevyo. Nimepewa Tanzania, si vinginevyo. Nimepewa Afrika, si vinginevyo. Hatutaabudu miungu mingine kwa namna yoyote. Hatutauza maji wala kokoto. Hatutatabiri uongo kupata pesa. Mungu wetu lazima tuinue. Kama anainua watu kutoka kwa mavumbi, akawaketisha na wafalme, na sisi anatuinua. Piga kelele, sema ye. Alijua ametuweza, tumerudi tulikotoka. Alitufumba kinywa, kinywa chetu kimepanuka. Alisema hatutatabiri, tunaanza kutabiri tena. Alisema hatuoni maono, tunaanza kuona maono tena. Piga kelele, sema haleluya. Naongea na wana Living Covenant waseme amen. Natabiri malango ya Living Covenant. Mahali popote kituo kipya kipo, nachimbua kisima. Nachimbua kisima. Watoto wangu watatabiri.
Wana wangu wataona maono. Tanzania itajua yuko Mungu wa kweli. Walisema ametufukia, sasa tunaanza kuinuka. Nasema Moshekayabo, walisema tuinuki, tunainuka. Walisema tunakufa, tunatembea. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Mwaka huu wataleta wagonjwa na machela kwa ibada. Mwaka huu wataleta wagonjwa na machela kwa ibada. Na waona wanaopoza wanainuka. Hey! Mtu mmoja aseme haleluya. Sema tunadai. Hey! Tunadai. Shetani amezuia miaka mingapi? Tunadai. Haleluya. Nasema haleluya. Tunadai. Na Mungu anasema, je, ninaweza kuleta wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Anasema hasha. Mimi ni mzalishaji. Mimi niliyesababisha mimba itungwe, nitamtia mama nguvu apate kuzaa. Aliyenena ni mwaminifu, aliyetangaza ni wa haki. Hivi naongea na watu wasema amen. Nasema aliyenena ni mwaminifu, aliyetangaza ni wa haki. Si mwanadamu akasema uongo, wala sio mtu akajuta. Ahadi zake ni kweli, uaminifu wake wadumu vizazi na vizazi. Huyu ndiye nasema habari zake. Alinena na Ibrahimu akiwa mmoja, leo yako mamilioni ya Ibrahimu. Alinena na Ibrahimu akiwa tasa, leo tunamuita Mungu wa Ibrahimu. Piga kelele, sema amen. Hey! Alimtoa Mephibosheth kwenye kambi la kusalauliwa akiwa kiwete hana miguu. Watu walisema baba yako alikuwa mfalme, mbona unaomba omba? Baba yako alitutawala, tulimpa sadaka. Hakujua Mungu ni Mungu mwaminifu. Hakujua Mungu ni Mungu wa haki. Mungu akaingia ndani ya kinywa cha Daudi akasema, ulifanya agano na uzao wa Sauli. Kuna mtu anaitwa Mephibosheth amesaulika, aletwe kwa madhabahu. Biblia inasema wajumbe walipoenda, alisema mimi ni mbwa mfu na anawezai kunikumbuka? Wajumbe wakamwambia, Mungu wako ni mwaminifu, hasemi uongo. Oh, ramashaka yabo. Naona aliyesauliwa nainuka, uliyetupwa na watu nainuka, waliosema utukuki unainuka, waliosema utainuka kibiashara unainuka, waliosema uzao wako hautamiliki unainuka. Kama Mephibosheth, mkono wa Bwana unakubeba. Nasema unakubeba. Piga kelele, sema amen. Natangaza mwaka huu hakuna atakayekuwa mjane, hakuna atakayezika mke wala mume, hakuna atakayezika mtoto, hakuna atakayezika mzazi. Mungu amesema atatimiza ahadi zake. Uaminifu wako unadumu vizazi. Piga kelele, sema amen. Na ametangaza hatawaweka magonjwa ya Wamisri juu yetu, atatoa ugonjwa kati yetu. Mungu anatoa hicho kitu. Kuanzia Jumapili ya leo kuna kitu kinafanyika kwa mtu. Kuanzia Jumapili ya leo kuna kitu kinafanyika kwa mtu. Anayeamini aseme amen. Anayeamini aseme haleluya. Kuna kitu kinafanyika. Tunadai ahadi za Mungu. Mungu wetu hajawahi danganya. Nimemtumikia miaka 32. Hajawahi nidanganya. Hajawahi sema uongo. Huu ni mwaka wa 34. Nimeona matasa wakizaa. Nimeona kisukari kinaondoka. Nimeona vipofu wanaona. Naona wanaoandikiwa kufa wanaishi. Natangaza mtu kuishi. Natangaza mtu kuishi. Sijasikia, natangaza mtu kuishi. Piga kelele, sema napokea. Keti kidogo. Unisikilize. Huu mwaka usilete habari mpya kwa Mungu. Dai alichosema. Mwambie mwenzio, mwambie usilete habari mpya. Mwambie dai alichosema. Sema amen. Sema amen.
Endelea papa pale kwenye Luka.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Sawa.
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi.
Hebu utasema atawapatia haki upesi. Anaongea kitu gani hapo? Kitu kinaitwa kudai. Sema amen. Lakini kundi cha mwisho anaongea pale anasema,
walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Wakati Yesu anataka kutimiza ahadi kwa maisha yako, atakukuta bado naamini. Imani ndani ya mtu aliyeokoka inatoa sifa zifuatazo. Namba 2, inakupa uwezo wa kungoja. Mtu akiacha kungoja, tambua imani ndani yake imekufa. Sema amen. Imani inaleta cha pili kinaitwa tumaini. Tumaini. Hata Mungu angechelewa katika kudai, mtu ambaye imani haijafa atasubiri, atatumaini. Na kuna kitu cha tatu kinaitwa saburi. Saburi ni tumaini pamoja na kuvumilia. Hautatoka mahali ulipo eti kwa sababu Mungu amechelewa kutenda. Nimeona watu wamehama kanisa, ukimuuliza anakwambia mchungaji alitabiri uongo, nimeona nitafute kwingineko. Sikia neno la Bwana. Mimi nikitoa neno, sio kazi yangu kudai litimie, na sio kazi yangu kusubiri litimie. Una kazi wewe ya kufanya, una sehemu ya wewe kucheza. Sehemu ya kwanza, dai. Ukiwa unadai, subiri. Ukiwa unasubiri, tumaini. Ukiwa unatumaini, subiri kwa kuvumilia. Maana kuna wale wanaokusukuma sana ili kuhakikisha umeanguka, na wanajua ukianguka Mungu hatatenda ahadi yake. Ndio maana Mungu anamwambia Yakobo, umeshindana na Mungu na wanadamu, umeshinda. Kwa sababu hiyo Yakobo hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israel. Na Yakobo alipotoka akasema, nimekutana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Tunahitaji watu ambao wako kanisani wasubiri ahadi za Bwana mpaka nafsi zao ziokoke. Watu waliopoteza imani katika ahadi za Mungu utawajua kwa tabia zifuatazo. Namba 1 ni wakali. Huwa wanapenda kumlaumu mchungaji kama ndio chanzo cha matatizo yao. Wanalaumu madhabahu kama madhabahu ndio chanzo cha matatizo. Sikia neno la Bwana. Mungu akinena, kazi yako ni kudai, kazi yako ni kuvumilia, kazi yako ni kulinda alichosema. Oh, unajua toka Mungu amesema hakuna kinachotimia. Naona Mungu ni wa uongo. Mungu asemagi uongo. Punga mkono nikushuhudie kitu. Mwaka 2003, sema amen. Kama sio 2004, nilikuwa nahubiri sana Mererani. Fika mahali, achana na mazoea Mungu akisema. Unajua kwa nini unashindwa kudai? Una mazoea. Mungu anasema roho hii ninayotaka zitazama, roho iliyotubu na kunyenyekea. Haitoshi, inayotetemeka inaposikia neno la nani? Jifundishe ili neno liwe lako, usiwezi kulipuuza, litetemekee Bwana akisema. Na kitu kikiogopa utakiabudu, na kitu kikiabudu utakicha, utakihofu, utatamani kukiona. Unajua kwa nini miaka yote tumekuwa hivyo? Watu Mungu alikuwa akisema hakuna anayeogopa. Tukisikiliza tukitoka hapo yameisha. Mungu akisema na wewe kitu, wacha nikushushe chini. Ile ndoto ya Mungu na maono ya Mungu lazima yakutese.
Hii ni ishara ya kwanza. Unaogopa, sema unaogopa. Ndio maana unaona Nebukadneza alipoota ndoto ya Mungu, sema amen, alikataa kula na kalazimisha watu lazima tafsiri. Wasipotafsiri anaondoa vichwa vyao. Farao alipoota ndoto alikataa kula. Ndoto yote ya Mungu haiwezi kukufanya unacheka. Achana ndoto za kinafiki, mtasema nilikuwa naota ndoto eti niliona yani bwana yale maono yalikuwa. Sikiliza, maono ya Mungu yanakuja hofu, kwa sababu yanakuja na utisho wa wingu la uwepo wa Mungu, yanakuja na utisho wa wingu wa malaika. Hivi naongea na watu wasema amina. Lakini unapotaka kupuuza, unasikia malaika wanakupigia kelele. Nakuombea dua mwaka huu, Mungu akuondolee mazoea. Ukipiga makofi unapokea, ukinuna nina wasiwasi na wewe. Nasema nakuombea dua mwaka huu, Mungu akuondolee mazoea. Na chochote Mungu alichosema na wewe ukidai kwa nguvu, maana ni haki yako. Nasema ni haki yako. Sijasikia nasema ni haki yako. Mimi naamini mwaka huu watatokea mamilionea hapa. Naamini mwaka huu kuna watu watashika pesa hawajawahi shika. Ukitetemekea neno la Bwana na kufanya na kulidai, kuna kitu kitatokea. Sema amen. Sema Bwana Yesu nisaidie, sehemu ya kwangu niifanye na sehemu ya kwako uitimize wewe. Sema Yesu, naomba neema. Kama naamini sema amen na makofi. Sikiliza nikwambie mambo matatu ambao mwaka huu tutayafanya ili kuhakikisha neno na ahadi za Mungu zinatimia. La kwanza, lazima kanisa likumbuke mapito ya zamani na uzuri na utakatifu wa Mungu wetu. Huwezi kudai ahadi kwa Mungu mtakatifu. Ahadi za Mungu hazitimii tukiwa Babeli. Ahadi za Mungu zitatimia tukiwa ndani ya nchi yake mwenyewe. Asante kwa mlionielewa. Kwa leo tuna ibada hii maalum ya watu wakumbuke mapito ya zamani. Ibada zako za zamani, mahudhurio yako ya kanisani, utoaji wa fungu la 10, utii kwa neno linalotamkwa kwa madhabahu. Ulikuwa mnyenyekevu kiasi gani? Mungu alisema na wewe nini? Kwa nini mko hapa kanisani? Kuna watu tuko hapa hata sababu ya kuwepo tulishasahau. Tulishasahau. Mungu hawezi kutimiza ahadi zake hatugedai usiku na nini na mchana ukiwa Babeli. Sikiliza, mwana mpotevu alipokuwa nchi ya mbali, ile Luka 15, Biblia inasema alifika kiwango alikuwa na njaa. Sema amen. Mpaka akaanza kujikumbusha kula makombo ya nguruwe, sio? Na analala kwenye zizi la nguruwe. Jambo moja alilofanya Mungu amkumbuke ni yeye alipokumbuka mapito na njia za zamani na kuelewa kwa nini yuko pale na kule nilikokuweko zamani kulikuwa na uzuri gani, faida ya kule na hapa, wapi panafaa. Akagundua nyumbani kwa baba yake, hata kama alikuwa anafanya kazi sana, alikuwa anakula chakula cha kutosha, alikuwa analala mahali pazuri. Inawezekana kuna mtu hapa una hasira na Mungu, Uliamua kuacha ahadi za Mungu kwa sababu ulidhania ukitoka mikononi mwa Mungu mambo yako yatakuwa sawa. Badala yake mambo yamekuwa mabaya. Sasa kabla hujamdai Mungu, lazima urudi mahali kwenye mapito ya zamani. Hapa amina zinapungua. Ulikuwa unafunga kwa wiki mara ngapi? Mawazo yangu Yesu, maneno yangu, maneno yangu Yesu, maneno yangu Yesu, yapate kibali mwaka huu Yesu, yapate kibali mwaka huu Yesu. Ee Bwana wangu Yesu, Bwana wangu Yesu, ila maneno yangu Ifanye upya nafsi yako. Nitangaze Roho Mtakatifu unaishi. Hebu kila mmoja afungua kinywa chako. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Tukisema hatuna makosa tunajidanganya wenyewe. Hata mlioko hapa mbele muombe Mungu kwa nafsi yako.
Baba, ninaomba
Naomba huko nyuma nisikie sauti. Hata waimbaji, hizo maiki sio tu za kuimbia, hata maombi mnaomba.
ninaomba nisamehe Bwana, nitakase Bwana, nioshe kwa damu yako.
Rabosaka, rehema za Mungu ziwe juu yako, uaminifu wa Bwana uwe juu yako.
Ninaomba rehema Bwana, ziwe juu yangu sahihi Bwana, katika jina la Yesu.
Kila nguvu mbaya iliyokushika ninaiondoa, kila pepo mchafu ninaondoa, kila nguvu za kuzimu ninaziondoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nisamehe Bwana, nitakase, nioshe kwa damu yako Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Natangaza rehema za Mungu, natangaza msamaha wa Kristo juu yako, natangaza toba ya kweli.
Ninaomba mkono wako Bwana uwe juu yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Rosheketorobobosakaya rekotorobabusi na makuta, kila pepo mchafu, kila nguvu za giza, kila mzimu unaokufuata ninauondoa juu yako, ninauondoa, ninauondoa kwa jina la Yesu Kristo.
nahisi neema yako Bwana katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, achilia neema ndani yangu katika jina
Mkono wa Bwana unakugusa sasa. Ndio, ndio, pokea neema ya uponyaji. Endelea kushukuru tu. Naona kuna wengine waliokuandikia mauti wanaingia wenyewe kwenye shimo kama lango ya nyumba yako. Kwa jina la Yesu Kristo, kifo ondoka juu yake. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, wewe mzimu wa mauti ondoka, mauti ondoka, mauti ondoka, mauti ondoka, ondoka, mauti ondoka, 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 jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Yepe ghafla wakati ukiwa unatembea au umekaa unasikia tu nguvu zimeisha, inaishi kabisa, yaani hakuna mpaka unakaa chini,
Najisikia nikizungumza.
unakaa chini unaishiwa nguvu. Kwa mama kwa
Peke yangu.
uko peke yako. Ninasikia wachawi wa eneo hili waliandika wewe usiishi na ndoa. Mpaka leo unashangaa kwa nini uko kwenye ndoa. Sasa unatakiwa upandishe kiwango kikubwa cha kuomba, kwa sababu sheria walioandika sasa ni kifo. Wanasema tumzike tu, maana anang'ang'ania ile ndoa. Kuna wakati ulikuwa unatamani kuondoka kwa mume wako, halafu mume wako anakuwa hajui kilichokusaidia, mume wako anakupenda, anakupenda sana, yaani anakuwa kama yeye anayekung'ang'ania, ila Mungu alikupa yule mume kwa ajili ya kukuponya. Bila hivyo ungekuwa umekufa siku nyingi. Inua mikono, sema: Bwana Yesu, naomba unisamehe kwa mabaya yote niliyomtendea mume wangu, hata kaumia akajuta. Sikujua kwamba yeye ni chanzo cha mimi kuwa mzima. Ninaomba unipe utii Sema pepo wa kuagiza wamanga maendeleo nitoke. Una nguvu ya kumshikilia vizuri, maana naona kama kundi la watu wanaanua matanga hapo, wanasema kwa nini anaendelea kushikamana na mchungaji huyu? Tulimwagiza toke, bado ameng'ang'ania. Anyewa bibi na wewe babu mzee, toka, toka. Mliyesema mpaka mwezi wa pili mtakuwa mmeshatimiza lengo lenu, toka, toka. Mlisema mpaka mwezi wa pili mtakuwa mmetimiza lengo lenu, ondoka haraka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Mauti, kanisa zima inua mikono kwa udada, tuseme kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wakuu wa giza, achia nafsi yake.
Wakuu wa giza, Achia nafsi yake.
Wachawi, achia nafsi yake.
Wachawi, Achia nafsi yake.
Haya, tuombe kwa dakika mbili kwa ajili yake.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, matanga tunayaondoa, msiba tunaondoa, kifo tunaondoa, mliotega tego unawanasa wenyewe, unawanasa wenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Za uzima kwa damu
Kwa jina la Yesu.
Mkalishe chini, kesi imeisha. Chini ya madhabahu nilikasirika, nikaipa kisogo. Leo ninarudi, nitendee mema, sitakufa kwa jina la Yesu. Watoto wangu hawatalelewa na mama wa kambo. Sema mara tatu. Sema watoto, mara tatu, watoto wangu hawatalelewa na mama wa kambo. Halo. Amka. Popote ulipo unapoweza kukaa na mbadala wake, lakini watoto hawatapata mama mwingine. Nasema popote ulipokaa pana mbadala wake, lakini watoto hawatapata mama mwingine. Mtumikie Mungu kwa ajili ya madhabahu, usimtumikie Mungu kwa ajili ya watu. Kwa ajili ya madhabahu na kizazi chako. Hilo vazi la mauti linaondoka sasa hivi. Shikieni, kuna nguvu zitaisha mwilini, atashindwa kusimama. Shakaria bosaka kimora sato. Bwana amekumbuka sadaka zako, mauti imeondoka, imeondoka, imeondoka. Hayo makofi sijui kama gani.
Hallelujah.
Nasema mauti imeondoka.
Yes, Lord.
In Jesus name. Kalisha chini. Hawezi kutembea, wacha kae. Shako Ramasanto. Shikimo Rasato ni saa yako ya kuinuka, ya kuinuka kama shujaa, ya kutokea kama shujaa, jina la Yesu Kristo. Mlete hapa tu. Nyang'anya sheria ya kifo, wewe mganga na mchawi uliyesema uzao huu utakomesha, hatabakia hata moja. Toka, toka haraka, toka, toka, sitaki kikao na wewe, toka, toka haraka. Fungua kinywa, fungua kinywa haraka. Ulisema hiyo ni siri, roho ya kimanyafu, roho ya kimanyafu, roho ya kimanyafu kutoka Ikuti. Haya, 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 huyu afi, toka, toka wewe, naamisha hiyo mauti, nairudisha malangoni kwako kwa amri niliyopewa. Huyu mtoto hafi, hatakufa kwa kisukari, hatakufa kwa presha, hatakufa kwa ajali, hatakufa. Roseke mayakata Roma iko saba.
In the name of Jesus. Sasa chini, sherehe imeisha.